Tumezungumza hapa, tumepokea ripoti ya UKIMWI. Yamezungumzwa maneno mengi hapa, yanasikitisha, yanaleta ukakasi. Shule yetu kule Bunju, Mheshimiwa Naibu Meya, unajua tunakwenda pabaya. Lazima waheshimiwa madiwani tuamke, tuzungumze vizuri kwenye vikao vyetu vya wazazi. Dunia hii inaangamia, dunia inapotea. Leo watoto wetu wamebainika wa kwenye shule wanajihusisha na vitendo vya ushoga. Hili si jambo la kunyamazia, ni jambo la kupaza sauti, utafiti ufanyike na hatua zichukuliwe, kwa sababu kila anayeanzisha, imekuwa ni tabia, tunazungumza alafu mambo yanaishia hewani. Tunazungumza alafu jambo haliishi. Hatuna mwendelezo, hatuishi. Tumeanzisha hapa kampeni ya madanguro, watu wanafanya fanya mambo yao huko na nini, biashara inaendelea kama kawaida, wanapuliza udi ubani, basi mambo yanakwenda. Hatuwezi tukaendelea na mambo ya namna hii. Sasa tukisema, ndio maana tunasema hebu tuungeni mkono. Mbona la Kariakoo limechukuliwa kwa umuhimu au kwa sababu linaleta hela? Na hata haya mengine yanamongonyoa maadili. Hawa watoto wetu wanaharibika kwa sababu wana mahala wanajifunza. Sasa leo watoto wa shule ya msingi, watoto wa shule ya msingi, yani ni kitu inasononesha ndani ya manispaa hii, wanaanza na wenyewe kujihusisha na mambo ya ushoga. Hatuoni kama hii dunia inakwisha? Yani tulikuwa zamani unamlinda mtoto wa kike, akienda dukani unamwambia wahi kurudi, natema mate hapa, akikauka utanitambua. Leo tunaanza kuwa na hofu na watoto wa kiume. Yani mtoto wa kiume sasa analindwa kuliko mtoto wa kike. Mungu wangu, haiwezekani. Hii ni balaa. Ndugu zangu wa Zanzibar, hebu na nyinyi mtusaidie. Sijui kama ndio utamaduni sasa, sijui unaendaje. Yaani mtoto wa kiume sasa hivi mimi hata nikirudi nyumbani mtoto wangu wa kiume akitoka inabidi unaanza kumuita, njoo, wewe mbona unakawia? Mtoto wa kike una amani. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi, ndugu zangu, tuungane pamoja. Tuungane pamoja kwenye hivi vita. Sio vita vya kuchekesha, ni vitu vya kuudhi, vinakera, vinakera, vinakera. Unamzaa mtoto wako unamuita jina, alafu kesho anavaa hereni. Haiwezekani. Na haya mambo ndio tunayazungumza. Wewe wasanii ni marafiki zako sana, na wao wakati mwingine wanachangia kutuharibia watoto wetu. Maana wewe umezaliwa mwanamume alafu unaanza kusuka nywele. Haya mambo ndio maana yanakuwa kidogo mtu anaona kama huyu amesuka nywele kapendeza, ngoja na mimi nifanye nini? Nijaribu. Wewe umezaliwa mwanamume unaanza kutoboa pua. Sasa vitu vya namna hii tunavyovifanya kwenye usanii, kina Richi mtusaidie huko. Kuna watu wamezungumza, kwa nini mtu anaigiza? Yeye ni mwanaume asiigize kama mwanaume, alafu yeye ni mwanaume anaanza kuvaa maoo. Haiwezekani. Haya mambo ya kuigiza watoto wa kiume ndio yanasababisha kutuharibia hata watoto wetu wa kiume wapi? Nyumbani. Mwanamke aigize kama mwanamke na mwanaume aigize kama nani? Nadhani ujumbe umefika. Maana leo tumeanza kufika mahala tunatamanisha watu. Mtu ana mtoto wa kike anamwambia acheze football. Kwa nini usimhamasishe mtoto wako wa kike acheze netball? Na tunafurahi kuwa na watoto wa kike wanaocheza nini? Football. Mnaelewa watoto wa kike wanacheza nini? Sasa na watoto wa kiume nao wanaanza kutaka kujaribu netball. Ndio shida inatokea katika taifa letu. Kwa hiyo naomba nayo hili nalo imani tulichukue kama viongozi. Mwenyekiti wa UKIMWI amepiga kelele, na sisi twende tukalalamike, tukaseme, zikiwa ni ajenda zetu za kudumu, ili jambo litakomea. Mheshimiwa, wewe pale kwako Makumbusho ndio panaongoza. Tandale, yuko wapi wa Tandale? Chifu anaitwa. Panaongoza. Hivi mmewahi kukaa kwenye vikao lini mkasema hii kitu sisi tunachukia? Hii kitu sisi tunachukia? Mkianza kusema nyinyi, sasa mkianza kuogopa, mnataka kuwachukulia wale ndio watakaoamua hatima zenu. Yaani yule ndio atakufanya wewe uwe diwani, yule ndio atakayekufanya uwe nini? Uwe sijui meya, uwe kitu gani, au mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sisi tuwe wa kwanza viongozi kwenye mikutano yetu, tukiinuka tuseme kabisa hatutaki ushoga hapa. Hatutaki madanguro hapa. Na watu wasikie. Lakini tukikaa kimya tukawanyamazia, anaanza mmoja, wamekuwa 10. Lilianza danguro moja Makumbusho, leo madanguro yako 150. Tulianza na madanguro sijui matano Tandale, leo madanguro yako 140. Tulianza na madanguro matatu Msasani, leo yako 38. Hiki ni kitu ambacho lazima ndugu zangu tuweke mkakati na tuseme madanguro hapana, ushoga hapana.